Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la pili la Kwaresma, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya 10 na aya 16 hadi aya 20. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu, na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atafadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutenda mema katika maisha yetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kutenda matendo mema, tuanze tafakari. Mpenzi msikilizaji, Kristo katika Injili alifundisha mimi na wewe kuwa maneno na matendo ya Mkristo vinapaswa kuendana pamoja. Tunaalikwa tusitende wema kwa lengo la kuonekana machoni kwa watu, bali Yesu anatutaka matendo yetu yaweze kumwelekea na kumwangalia Mungu. Mara kadhaa mimi na wewe tumeshuhudia misaada ikitolewa kwa makundi mbalimbali ya watu, mfano watu wasiojiweza, maskini, pengine ni wajane au watu wanaishi katika umaskini au mazingira magumu. Lakini kutoa msaada huko kwa makundi hayo ni jambo jema sana na ndiyo dini iliyo ya kweli. Lakini kama tunafanya tendo hilo ili tuweze kuonekana kwa watu, pengine wapo wanaenda kutoa misaada na makamera makubwa waonekane, wengine wanaposti Facebook, wengine wanaposti Instagram, wengine wanaposti WhatsApp kwenye status, ili aonekane tu na watu kwamba anatenda mema, anasaidia wahitaji. Hayo yote ndiyo Kristo aliyokuwa akiyapinga kwa Mafarisayo na waandishi. Wao walifanya hayo yote ili waweze kuonekana na watu kwamba wanatenda matendo mema, lakini kumbe ilikuwa ni kujionyesha tu. Hivyo basi, mimi na wewe tunafaa kujiuliza leo hii kwamba misaada mbalimbali inayotolewa ikisindikizwa na hawa wapiga picha na kuwekwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ili ionekane, nia yake kweli ni ya kusaidia au kujitangaza kupitia misaada hiyo? Neno hili la leo, hasa injili yetu ambayo ni maneno ya Kristo mwenyewe, Linatutaka sasa sisi wote wanakanisa tuwe na utaratibu fulani wa sisi tusiwe kama Mafarisayo na waandishi. Kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kufanya mambo matatu, yaani kufunga, kusali na kusaidia wahitaji. Sasa kwenye kusaidia wahitaji, basi kipindi hiki tukitumie vizuri kusaidia wahitaji kwa moyo, sio kujionyesha, sio kujisifu au kujitangaza kwamba nimeenda kusaidia wahitaji sehemu fulani. Hiyo sio sahihi, bali sisi tufanye tendo hili ili liwe ni tendo jema na sio la kuonekana mbele za watu kama walivyokuwa wakifanya Mafarisayo na waandishi, bali sisi tutende dini ya kweli ya kusaidia wahitaji kwa moyo wote bila kujali maslahi yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema. Neema na baraka za kipindi hiki cha Kwaresma ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.